Maandamano ni namna sahihi kabisa ya watu kueleza hisia zao kwa pamoja, kueleza kile kinachowasibu kwa pamoja. Ni njia halali kabisa ya kisheria na ni njia halali ya kikatiba. Na hii unaweza ukaisoma kwa kupitia ibara ya 18, ibara ya 18A, na ukisoma ibara ya 20 zile za katiba ya Jamhuri ya Muungano utaona ni moja ya form of expression, na huwezi ukazuia maandamano kwa kauli za kijumla jumla, kwa sababu nchi au taifa haliendeshwi kihuni. Taifa linaendeshwa kwa sheria, katiba na kanuni. Na nilimsikia RPC mmoja kama sikosei wa Shinyanga. Ningetaka nimsaidie tu. Kwanza, hana mamlaka yoyote katika suala lolote linalohusiana na makatazo ya haki yaliyowekwa kikatiba. Lakini kinachotakiwa tu wale wanaotaka kuandamana ni kuainisha sehemu watakazopita. Baada ya kuainisha ni kuomba, ni kutoa taarifa polisi kwa OCD wa mahali watakakofanya, wakieleza njia, muda, mahali watakakopita na mahali watakakohitimishia maandamano yao, kwa sababu ya kupata mwongozo wa polisi pamoja na ulinzi. Kwa hiyo kufikiri kwamba maandamano ni uhalifu ni dalili ya ushamba, dalili ya kukosa kujitambua, kukosa uweledi, na nadhani hajasoma hata dhima, hajasoma hata ile vision, mission pamoja na dhima nzima ya jeshi la polisi kuhusu wajibu wake kwa raia, kuhusu wajibu wake kwa nchi. Ni kwamba ni ule ule mwendelezo tu wa watu kutoa kauli ambazo zinakuwa zinakosa misingi katika sheria au katika kanuni. Lakini ninachotaka kumwambia akiwemo yeye ni kwamba tutaandamana na Shinyanga tutaandamana kwa kufuata taratibu, tutakuja. Yeye sio Mungu, hakutuumba. Mungu mwenyewe alitupa mwongozo, alitupa kanuni. Yeye mwenyewe ajue anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatufanyi wala hatutaruhusu taifa liendeshwe kwa vitisho. Tutafuata taratibu, na ninamhakikishia Shinyanga tutakuja, ila tutafuata sheria, tutatoa taarifa, na niwahakikishie Watanzania hatutakubali makatazo ya jumla. Unajua kuna ile ya kusema viashiria vya vurugu. Maandamano yetu ni ya amani, sio ya vurugu.
Na ndio ilikuwa swali langu. Ehe.
Kwa hiyo unapokuwa na maandamano ya amani yana kanuni zake. Kwa hiyo viashiria vya vurugu lazima viwe wazi na tuvione. Na huyo anayeleta vurugu kutuzuia watu tulioomba maandamano kwa taarifa, ni jukumu la jeshi la polisi kumkamata huyo, sio kuzuia maandamano. Ndio maana tunaitaarifu polisi mapema. Na kama kuna mgongano wa shughuli ambao unaweza ukasababisha maandamano yasifanyike au yakaleta rabsha kwa watu wenye mtazamo tofauti, wajibu wa OCD ni kuorganize tarehe tofauti. Bwana, leo tarehe 4 hamtaandamana, mtaandamana tarehe 5. Mimi natarajia hata polisi waandae hata brass band ya kusindikiza maandamano. Sisi ni raia, wao ni viongozi na walinzi wa raia, sio viongozi walinzi wa wabadhilifu, wa wazembe, wa watu wasiowajibika, watu wanaokabidhi hovyo rasilimali za nchi, watu wenye kiburi wasiotaka kuwajibika. Hiyo sio kazi ya polisi. Kazi ya polisi ni kulinda mali. Bandari ni mali. Kazi ya polisi ni kulinda usalama wa raia. Kwa hiyo watu muwapuuze, yani ma-RPC wanaoropoka kinyume cha sheria, kinyume cha katiba, wapuuze. Hii nchi sisi sio ng'ombe wao tena, sisi sio mbuzi wa mtu, sisi ni watu. Ili mradi tunafuata sheria, ili mradi tunafuata kanuni, Ili mradi tutatii kile sheria kinachotuambia na kutoa taarifa kwa OCD wa mahali. Hatutakubali kiumbe yoyote ajaribu kucheza na haki yetu ya kueleza hisia zetu. Tutatumia sheria zilizopo kumwajibisha kila mmoja kwa jina lake. Tukishaanza kukamata mishahara yao na kuila au kuitumia katika kufasiliteti hasara walizosababisha, ndipo itakapowaleta waje kwenye akili na ufahamu wao kwamba kazi yao ni usalama wa raia na mali zao. Maandamano ni halali, ni fomu ya kujieleza, wala hajaanza leo. Kuna 16 days of activism. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa na maandamano ya mshikamano yalikuwa yakifanyika tarehe 5 mwezi wa pili, yale ya CCM. Mwenge ni maandamano, unakimbia nchi nzima. Kwa hiyo kwa nini tufikiri watu wanaofikiri tofauti ni makosa? Kwa hiyo nilikuwa nataka niwatoe wa Tanzania, kwanza tusikubali kauli yoyote ya kijinga inayokiuka sheria. Mtu yoyote anayotoa kauli ya kijinga kiuka sheria tumpuuze na tumwambie kwa macho makavu bila kupepesa kwamba hatukuogopi, tutakukabili kwa namna utakavyokuja. Hili taifa ni letu, tunatakiwa tulilinde. Rasilimali zetu tunatakiwa tuzilinde, tuzitumie kwa namna ambayo itatusaidia sisi, lakini vile vile isaidie kizazi kijacho. Leo hii tunalalamika swala la wazawa kuondolewa kwenye ardhi zao. Kumbuka, ninapozungumza wazawa sizungumzii metropolitan. Metropolitan ni mtu ambaye labda Mnyakyusa au Masai amehamia Ilala. Ukimwambia wewe toka tu Ilala nenda Temeke, is not a problem. Lakini kuna mtu ambaye yuko katika accustomed place, a local place ambao ni uchumi, shughuli za mazingira, shughuli za biashara, shughuli zake za maisha zinaungana na ardhi mahali alipo. Huwezi ukaenda kwa kauli tu za kijinga eti tunasema ikolojia. Huu ni upumbavu. Huwezi ukafikiri eti ukawa na ikolojia ya mzungu au Mwarabu akawa na ikolojia katikati ya Ngorongoro, alafu Mmasai anayeishi maisha yake ya asili useme ana ikolojia. Inahitaji upumbavu, na upumbavu wa namna hii tuuite upumbavu, tusilembe na tuukemee. Kwa hiyo haya mambo tunapotaka kuandamana, sio kwa sababu tunataka vurugu, tunataka kuiambia serikali kwamba we are fed up, tumechoka, kwa sababu sheria zipo, lakini hawa watu wana twist sheria ili kufikiri kwamba eti kwa dhana ya uwekezaji au utunzaji wa mazingira. Hawa Wamasai wako huko Ngorongoro, hawa viongozi wote wengine walikuwa darasa la pili, la kwanza, wote wengine hatujaanza shule, wengine hatujajua hata kuvaa suruali, hawajawahi kuharibu chochote. Magari yanaingia mle maelfu kwa maelfu, hawaoni kwamba yanaharibu, ila Mmasai ndio anayeharibu kule. Kwa hiyo, na hiyo sio kwa Wamasai tu, njoo Ndolezi Mbozi, njoo Busokelo, vijiji zaidi ya 8, nenda Mbarali, ni watu wananyang'anywa ardhi zao na ni mabepari wanapewa maeneo haya au yanaandaliwa kwa ajili ya kupewa watu wachache ili kwa kuumiza wengi. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba this is land alienation. Huu ni uporaji, a systematic grabbing of local people land ambao lazima ipingwe. Kwa hiyo tunaieleza serikali kwa njia ya maandamano, huo sio uhaini, huo sio vurugu. Tutaeleza hoja zetu na tutazitetea. Tutazungumza swala la katiba. Wao wanasema katiba eti siku tatu, tunahitaji miaka 3. Hiyo silabasi miaka 3 imeandaliwa na nani? Huyo mwalimu ni nani? Hilo darasa litakuwa wapi? Na baada ya miaka 3 nani atatufanyia assessment? Hawa hawa CCM waliokea miaka 60 na kujiandikia katiba wao wenyewe bila kufundishana, wanataka kutufundisha. Nimesikia mpaka wengine wanasema it is too late kupata katiba saizi. When was not too late? And it's too late comparing with what? Where are we rushing to? Tunataka katiba leo, ikiwezekana jana. It is not too late, kwa sababu kama unarekebisha vifungu 4 au unarekebisha vifungu 5, work done ni ile ile.
Huwezi ukarekebisha katiba ukafikiri katiba ni kama kunyoa ndevu asubuhi. Taratibu za kurekebisha katiba ni zile zile, kero zinazotusumbua ni zile zile. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kukaa sehemu eti kufikiri kwa sababu labda anazungumza vipi, anasema eti siku chache, siku chache zimebaki, siku chache kwa kulinganisha na nani? It's expensive, expensive kulingana na nani? Hii misururu ya ovyo, watu wanaambiwa wafanyabiashara, hii misururu ya ovyo ambayo tunaendelea kusaini mikataba wakati hatuna muafaka ndani ya taifa, hatuna utulivu katika taifa, hatujui tunatoka wapi tunakwenda wapi. Ni kama ng'ombe aliyekatwa kichwa akamponyoka mchinjaji. Kwa hiyo it's a very serious matter. Kwa hiyo tunawaambia hawa ndugu zetu wa polisi kwamba tutawataarifu wakati wa vitisho. Nimesema siku zote, kama kuna mtu anafikiri atatishwa, sisi hatutishwi. Tunajua kitu kikubwa anachoweza kusema ni kufikiri kutuua. Hatutakufa, tutawakabili, tutasimama kwa sababu ni haki zetu za kikatiba. Hatutachezewa tena. Ng'ombe atachinjiwa alikolalia, hatutatafuta kibla iko wapi. Asante Dada Maria.
Asante sana. Labda tu haraka sana, Mwabukusi, swali ni kwamba unajua watu wengi wanaogopa labda ile kukamatwa, kuwekwa ndani, kama yale ambayo umeyapitia. Unaweza ukaambia nini kuwapa moyo, kwa sababu unajua pia haiepukiki. Kama mtu ataandamana, kuna hilo swala. Unaweza ukaambia nini ili kuwapa moyo wale ambao wako tayari, lakini labda moyo wao unasita kidogo?
Ya, sheria ziko wazi. Kutukamata wanaweza kukamata, na mara zote ninawaambia watu, wewe ukija kukamata mimi nitakupa mikono na miguu nikamate, lakini ukifika mahakamani nitakugaragaza tu. Na hili ni swala linalohusu haki za binadamu, hatulimalizii ndani ya nchi. Kama hatupati haki tunakwenda mpaka nje ya nchi, na hata wakifungua jinai tuna raise constitutional issue. Kwa hiyo watu wasiogope. Mbaya ukikamatwa unaiba, umekutwa ugoni, umezulumu, umefanya ufisadi kwenye mali ya umma, umepokea rushwa, lakini unakamatwa kwa sababu ya kutetea rasilimali ya taifa, kwa kutetea sheria. Sheria namba 5 na sheria namba 6 za rasilimali asili zinatuelekeza kulinda na kutetea rasilimali za nchi. Ibara ya 27(1) na 2 za katiba ziko wazi, ibara ya 28 ziko wazi, zinatupa wajibu. Sasa kufungwa ni upumbavu, kuogopa kukamatwa kwa kufanya kazi njema, alafu uisaliti taifa lako kwa kufikiri uko salama, kwa kujificha nyumbani kwako, wakati unashindwa kulinda urithi ambao ulipewa. Ndugu zangu, tulirithishwa tuwarithishe wajao. Kwa hiyo tuna wajibu. Mungu alituumba kwa kusudi. Tuko kipindi hiki ni kipindi maalum ambacho tumewekwa kwa sababu maalum, na lazima tuhakikishe ule uzembe wa watu kufikiri eti kwa sababu ni viongozi, kwa sababu wana mamlaka, sisi ni mbwa wao, watatuingiza bandani wanavyotaka. Huu ni wakati, it's a time to speak the language they will understand. Hatutaacha jiwe, kila jiwe litafunuliwa mpaka tuhakikishe katiba inaheshimiwa, sheria inaheshimiwa. Kwa hiyo haki zote zilizopo kisheria tutazitumia. Kama kuna mtu hataki maandamano, kama kuna mtu hataki mikutano ya siasa, akafute. Si wamejaa wenyewe bungeni, wanashindwa nini kufuta? Wafute, tujue tumeshaingia kwenye outright dictatorship, ili tujue sasa tunadili.
Okay, nadhani ni mimi simsikii Mwabukusi. Jamani, mnamsikia?
Watu waache watu kwa kufanya kazi njema, mahabusu.
Mshabaha, unamsikia? Ah, okay, nimekusikia. Naona mtandao unasumbua kidogo. Okay, naendelea kumsubiri Mwabukusi aweze kurudi. Ni kama ana matatizo kidogo ya network, ni kama ana mawimbi. Okay, ngoja tujaribu kumtext. Naomba mnisaidie pia wengine kumtext ili kumwambia kwa ajili ya kusema kwamba hii kipande cha mwisho hajasikika, lakini sababu kubwa labda kwa ajili ya kumuuliza hili swali Mwabukusi ni kwa sababu kuna hofu, unajua, kwako wewe kama unanisikia Mwabukusi, lakini hata kwa wengine ambao wako hapa, swala la kuwekwa polisi inatisha. Kama mtu hujawahi kupitia, unaona kabisa ni jambo ambalo linaweza likatisha. Na tuko pia hapo na Mdude. Mdude, wewe pia ulishawahi kutekwa, maana wewe kukamatwa, wewe ulitekwa na sio mara moja, mara kadhaa. Kwa hiyo kuna ile story hizo za watu kuteswa mahabusu. Pia of course tunajua sio pahala pazuri. Kwa hiyo hiyo tu inaweza ikawa imetisha kidogo watu kwa mtu kusema kwamba labda hiyo isije ikawa matatizo makubwa zaidi. Wengine wanaangalia majukumu yao. Kwa hiyo nimefurahi sana ulivyosema Advocate Mwabukusi, ingawa naona umedondoka, lakini ulichosema ni kwamba wanasheria wapo. Sasa kitu ambacho nataka kuhakikisha tu ni kwamba watu waelewe kwamba maandamano kama utatokea kukamatwa, basi pia una haki ya kuomba mwanasheria, sio tu kwa ajili tu ya kusema kwamba umekamatwa basi utakaa tu ndani muda wote, bali inatakiwa ukikamatwa of course itakuwa ni taarifa, haiwezekani ukakamatwa unless kama utekwe kama Mdude. Lakini Mdude pia tutakuja kumuuliza hapa atuambie mbinu zile za kuweza kukurupushana.
Kukamatwa ni hali ya kawaida, sheria zipo zinazowatetea, ili mradi tumetoa notice na tutatoa taarifa mapema, na yoyote atakayejaribu kuzuia au kutunyima haki hiyo bila kutupa alternative, tutamburuta mahakamani kwa jina lake binafsi.
Sasa nilikuwa nazungumzia, sijui kama ulikuwa unanisikia swala hili la kutekwa, maana nakumbuka hata mara ya kwanza mlivyokamatwa mkakaa ndani mkataka kupewa kesi ile ya uhaini, ni kama mlitekwa tu kwa sababu mlikuwa mko barabarani, mlikuwa mnaelekea Dar es Salaam, lakini waliwasimamisha tu Mikumi kule mkachukuliwa, lakini ni kama mawasiliano yalikata. Una ushauri gani kwa watu ili kuepuka hili la kutekwa? Una ushauri gani kama wakili pia, na kuhusiana na haki yake mwananchi akikutana na hiyo hali?
Asante. Asante. Kwanza niwaambie tu wa Tanzania kwamba lile jambo tulilofanyiwa ni baya, na nadhani ndani ya wiki mbili hizi wahusika tutakuwa tumeshawaburuta mahakamani, hatutakubali. Na kama nilivyosema, nilishasema awali kwamba hatuwezi kuiacha tabia hii iendelee, kwa sababu ni tabia ya kidhalimu, tabia ya matumizi mabaya ya ofisi na mamlaka, na watu kuamini kwamba kwa sababu wana fursa fulani basi watasingizia watu kesi, watasingizia watu tuhuma kubwa kubwa na kuwakamata ili kutisha. Hili wanasheria wangu wanakamilisha uchambuzi na litaingia mahakamani ili tuhakikishe ulinzi kwa Watanzania wote. Lakini lingine ni kwamba lazima tukubali kwamba tuchukue tahadhari, tusifanye mambo yoyote ambayo ni kinyume cha sheria, lakini vile vile tujilinde wenyewe kuhakikisha mazingira tunayokuwepo na kazi tunazofanya na mahali tunapokuwa hapawapi nafasi kupata kisingizio cha kupata tuhuma za kutukamata, hawapati nafasi za kupata kisingizio cha kufanya jambo lolote ambalo litazuia au kukwamisha nia njema. Kwa hiyo mi najua kwamba watakuwa wanajaribu kutafuta mahali popote, labda tuteleze kwa ulimi, tuteleze kwa vitendo, wapate kisingizio, lakini namna pekee, let us be smart, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake.
Labda atueleze
Shukran sana, asante sana.
vizuri hiyo maana shangazi, namwomba wakili Mwabukusi wakili atueleze vizuri maana ya kuwa smart, kwa sababu hapa tuko watu wa makundi mbalimbali na uelewa tofauti, kwa sababu sisi tunataka maandamano ya amani, na ili mtu yoyote asituingize hatiani tukiwa na maandamano ya amani.
Shangazi. Endelea.
Ni mambo gani sisi wananchi wa kawaida tuepuke ili tuwe kwenye mstari wa maandamano ya amani tukidai jambo letu la wananchi? Tuepuke mambo gani? Atueleze, epuka hiki, epuka hiki, ili kila mtu ajue.
Ninaposema tuwe smart, samahani kwa kutumia neno hili, labda nasema tuwe makini wakati wote. Kwa mfano, kujiepusha na mazingira yatakayoonyesha kwamba sisi hatuendi kuandamana tunaenda kuretaliate au kushambulia au kufanya uhalifu. Kujiepusha na kauli ambazo zinazoonyesha, yani katika maandamano yetu zinazoonyesha, kwa mfano kama maandamano yetu yanakwenda kucreate an illegal thing. Kwa mfano kwenye maandamano uzungumzie kitu ambacho ni jinai, lakini ukizungumzia kitu ambacho ni haki ya kiutawala, haki ya kidemokrasia, haki ya kiuwajibishaji, sio kosa. Tuzuie kauli ambazo zinazotaka au zinazolenga katika ku attract au kuhamasisha makosa ya kijinai au makosa ya kihaini au ya kiharamia. Sisi tufanye maandamano katika hoja zetu, tujikite katika katiba, tujikite katika kupinga uwizi, uzembe, unyanyasaji unaofanyiwa wenzetu katika ardhi zao za asili. Tupinge ukimya wa kifisadi katika swala la iga ambalo watu wanakaa kimya, sio kwa sababu ya uzalendo, sio kwa sababu ya hekima, ni kwa sababu hawataki kuwajibika. Kwa hiyo tunataka watu wawajibike na iga itamkwe bayana kwamba ni haramu. Kwa hiyo sisi tujikite katika zile issues tunazoziraise, tusiingie katika, kwa mfano anavotoka hivi, anatoka labda mkuu anatoka mwanasiasa atakwambia mimi nitafanya hivi ili tu umjibu vibaya alafu apate sababu. Sisi tutamwambia kama una jeuri ya kutunyima haki yetu, usubiri barua tutakuletea. Why counting the chicks before they hatch? Kwa nini unaanza kuhesabu vifaranga kabla havijatotoa? Akae pale kama ni shujaa, akatae maombi yetu tutakapoleta. Akikataa, na sisi tutamuonyesha kwamba nchi hii sio ya baba yake. Kwa hiyo lazima tuwe katika mazingira hayo, na vile vile tuondoe hofu. Kuwakemea viongozi sio kosa, na kumwambia kiongozi toka kwenye ofisi za umma ukakae nyumbani kwako kama hutaki kuheshimu sheria na katiba sio kosa. Kwa hiyo ila tujihadhari tu na yale makosa ya direct criminal au makosa ya jinai au makosa ya kisheria ambayo yatawapa watu bwanya kama kisingizio cha kujificha na kuzuia haki yetu hii ya maandamano. Sijui kama nimejibu vizuri, mamangu ananilea, kama nimezungumza vizuri.